Twende pamoja na Dr. Riziki Mkali Malela katika kuifahamu siku ya mizimu Marekani inayoadhimishwa nchini Marekani kila Oktoba 31, yaani Halloween. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Juma Mo. Halloween ni sherehe inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 31 Oktoba kuwakumbuka mizimu. Sherehe za Halloween huanza mapema, pengine tangu mwezi Septemba, na kuweka mapambo katika majumba, barabara na hata katika sehemu za kazi na biashara. Utawakuta watu wamejipaka masizi au rangi za ajabu ajabu mwilini. Wanavaa vinyago na wengine wanavaa kivita na vikorombwezo kibao. Wakati mwingine wanafanya mashindano maalum ya kuchagua mshindi aliyetokelezea sana siku hiyo. Jioni, watoto wakiwa wamevalia mavazi yao ya kutisha hupita mitaani na majumbani kukusanya zawadi. Kuna watu huweka ishara maalum katika milango ya nyumba zao kuashiria kuwa zawadi zimejaa ndani kama tambiko kwa mizimu hiyo na watoto kupita nazo. Lakini kabla hatujaenda mbali, kwani mizimu ni nini basi? Mkali Malela anasema mizimu ni watu walioondoka duniani. Anasema Mkali Malela kuwa kuna mizimu mibaya na mizimu mizuri pia. Mizimu mibaya ni watu walioishi vibaya hapa duniani kabla ya kufa kwao. Yaani walikuwa wezi, makatili, wachawi, washenzi na kadhalika, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Hii ina maana gani? Kama babu zako waliishi vibaya hapa duniani, basi mzimu wake utaendelea kuwaumiza. Kuna watu wanateseka sana hapa duniani kwa sababu ya ushenzi tu wa mababu zao. Sasa tutafanyaje hapo? Mkali Malela anasema lazima tujifunze kuishi vizuri na mizimu mizuri na kujikinga na mizimu mibaya kama wanavyofanya wa Marekani. Wao sasa wana msimu maalum wa kuenzi mizimu mizuri na kujikinga na mizimu mibaya. Msimu huo unaitwa Halloween. Halloween ni ufupisho wa All Hallows Evening, yaani mkesha wa mizimu. Asili ya Halloween ilitokana na sherehe za Samhain iliyokuwa ikiadhimishwa na watu wa kale wa Ireland au wa Celtiki miaka 2000 iliyopita. Ilipofika karne ya 8, Papa Gregory wa tatu alitangaza Novemba mosi kuwa ni siku ya kuwakumbuka watakatifu na wafia dini wote. Na hapo ndipo siku ya watakatifu wote ilipoanza, na jioni yake ikajulikana kama All Hallows Eve na baadaye kuitwa Halloween. Mkali Malela anasema sherehe hii ilikuwa ni hitimisho la msimu wa mavuno na kuanza kwa majira ya baridi, yaani msimu wa baridi ndio ulikuwa mwanzo wa mwaka mpya kwao. Waseltiki waliamini katika kipindi hicho cha usiku wa kuingia mwaka mpya, mizimu ilikuja duniani kuanza nao mwaka mpya. Ilikuwa ni kipindi cha neema na hatari. Ni kipindi cha neema kwa sababu mizimu mizuri ilileta neema na mizimu hatari ilileta noma. Kama anavyosema Mkali Malela kwamba kazi nzuri inayofanywa na mizimu mizuri ni pamoja na kulinda familia, mali na jamii dhidi ya madhara au mikosi, kuleta baraka, mafanikio na ustawi kwa wale wanaoamini na kuwaheshimu, kutoa ushauri au maonyo kupitia ndoto, maono au njia nyingine za kiroho, kuunganisha jamii na kudumisha utamaduni na mila. Mkali Malela anasema Waseltiki waliamini mizimu mibaya ilisababisha majanga mengi ikiwemo kuharibu mazao yao, na mizimu mizuri ilikuja duniani ili kuwasaidia watabiri kutabiri mambo yao katika mwaka mpya. Waliamini wanapofanya kafara na kuacha chakula nje ya nyumba zao na kutoa vyakula na wanyama kwa ajili ya kafara, mizimu yenye roho nzuri itawasaidia kukivuka kipindi cha baridi salama. Pia watu hao walitembelea makaburi ya ndugu zao, wakafanya ibada na matambiko yao, wakiamini wafu wangeweza kuwatabiria yajayo. Katika jamii yao walitabiri. Katika jamii yao watabiri walikuwa ni watu muhimu mno na walioaminiwa na kutumainiwa kutoa mwongozo wa mambo yajayo, tofauti kabisa na hawa watabiri wetu, yani sound tupu. Katika kuadhimisha siku hii, watabiri hao walitengeneza moto mkubwa uliitwa bonfire, ambao wananchi walijumuika pamoja na kuzunguka moto ule wakichoma mazao na wanyama kama matambiko kwa miungu wao.
Walipokuwa wakifanya hivi, walivaa mavazi rasmi ya kutambika, walivaa vichwa na ngozi za wanyama. Wengine walivaa mavazi ya kutisha ili kuwachanganya mizimu wabaya, ili wasiwadhuru wakidhani nao ni mizimu wenzao. Wengine waliwapa hii mizimu vitu vitamu ili kuwatuliza isiwadhuru. Mara nyingi huviacha vyakula hivyo vitamu milangoni mwao, na mizimu hiyo ilipita na kuvichukua na kuwaacha salama. Roma Empire ilipo watawala hawa watu katika kipindi cha miaka 400 iliyopita, iliziona sherehe hizo za Samhain kama ushirikina, ikaamua kuzibadilisha na kuzifanya zionekane sherehe takatifu kwa kuziita Souls Day. Watu walivaa kama watakatifu, malaika, wakawasha moto mkubwa, yani bonfire pia. Kumbuka, Warumi hapo kabla walikuwa na sherehe za mizimu zilizoitwa Feralia, ziliadhimishwa kila mwisho wa mwezi. Utamaduni huu ulisambaa Ulaya yote na kwa wahamiaji kutoka bara la Ulaya hadi kuelekea katika bara la Amerika. Waliingiza utamaduni wa Halloween katika bara hilo. Wamarekani sasa, kwa kuwa wanajua nguvu na siri ya mizimu, wakaishikilia bango siku hiyo na kuifanya kuwa sikukuu ya pili kwa ukubwa baada ya Christmas. Walichokifanya Wamarekani ni kuongeza manjonjo kama michezo, sherehe ya mavuno, ambapo majirani walikutana na kushia hadithi za wafu na hadithi za kutisha, lakini dhana yake ikibaki pale pale. Wanaadhimisha siku hii kwa kuvaa mavazi ya ajabu wakipita nyumba hadi nyumba kuomba chakula na pesa kama sehemu ya kusherekea Halloween. Ukiangalia ni ule ule utamaduni wa Samhain, ambapo watu walipita nyumba hadi nyumba wakiomba mazao na wanyama ili wakatoe kafara zao. Utamaduni huu ndio Wamarekani wanauita trick and treat, ambapo watoto wanapita nyumba hadi nyumba wakikusanya pipi, biskuti na pesa. Trick ni kitisho tu kuwa usipotoa watakufanyia mizengwe, na treat ndiyo hiyo unawapa ili wasikufanyie hiyo mizengwe, yaani unawatreat fairly. Mkali Malela anasema unajua kwa nini hii leo Wamarekani ndio wanaongoza kusherekea Halloween? Msimu huu ukifika, wanaipamba Marekani kwa matangazo na mbwembwe kibao. Wanatumia mpaka zaidi ya dola bilioni 5 kuadhimisha sherehe hii. Why? Majibu ya Daktari Mkali Malela haya hapa. Anasema hivi, huwezi kupata mafanikio yoyote yale kama hauna mahusiano mema na mizimu yenu. Anasema Dr. Mkali Malela. Mahusiano mema na mizimu yenu ni pamoja na kuongea nayo, kuifanyia sherehe na kuikumbuka katika sadaka na kafara. Walifanya hivyo wazee wetu wa kale, Afrika ikawa na nguvu kubwa duniani. Wazungu walivyogundua siri ya nguvu za mababu zetu, wakatutenganisha na mizimu yetu. Wakatuaminisha mizimu ni mashetani, lakini cha kushangaza wakaondoka na vichwa vya mizimu yetu kama akina Mkwawa wa Iringa, Nduna Songea Mbano, mwanaume waliyeshindwa kumuua kwa kitanzi kama walivyowaua mashujaa wengine. Unaambiwa kila walivyomfunga kitanzi wa mnyonge, kitanzi kilikatika, utadhani shingo yake ilikuwa na kisu kikali, kumbe ni ufundi tu. Wazungu waliondoka na mafuvu 2500 kutoka Afrika. Wakaondoka na Waafrika waliokuwa na akili na miguvu, wakaacha watu goigoi, vichaa, wazee na wagonjwa. Wakatuachia dini iliyohubiri ni dhambi kubwa kuwa na ukaribu na mizimu. Wakasema mizimu ni mashetani na makaburini ni mahali hatari. Mpaka leo makaburi yetu yako vichakani, wengine hatujui yaliko, tukishazika ndo basi tena. Hatutembelei makaburi yetu, tunaogopa hata kupita makaburini, na usiku ndo tunaogopa sana. Wenzetu wazungu wako karibu na mizimu yao. Makaburi yao ni mazuri, yanasafishwa, wanapanda maua, wanafanyia mpaka birthday makaburini, kwa sababu wanajua nguvu ya kuwa karibu na mizimu. Wanaadhimisha mizimu yao kuanzia majumbani mpaka Ikulu. Hapa ndipo Mkali Malela anajiuliza, kama wazungu walitufundisha mizimu ni mashetani, kwa nini wana sikukuu ya mizimu? Ina maana hata hili hatulioni. Mkali Malela amekuwa akisema mara kwa mara kwamba mizimu imebeba laana na baraka za mtu mmoja mmoja, familia na hata taifa kwa ujumla. Mtu mwenye mahusiano mabaya na mizimu yao, hata maisha yake ni mabaya tu. Usitegemee kuwa na maisha ya maana kama makaburi ya mababu zako yako vichakani, anasema Dr. Mkali Malela.
Mkali Malela anasema ukitaka kujua hali ya maisha ya ukoo fulani, angalia makaburi ya ndugu zao. Kama yako vichakani, basi na maisha yao hivyo hivyo hayaeleweki. Mkali Malela anasema usitegemee kutoka kimaisha hata kidogo kama hujawahi kwenda kupalilia au kufagia makaburi yenu. Kuna mtu tangu amzike baba yake hajawahi kurudi kutembelea kaburi lake. Mtu kama huyu hawezi kupata ahueni ya maisha. Mambo yako yatakuwa magumu sana kwa sababu ya uhusiano mbaya ulionao na mizimu ya kwenu. Changamoto nyingi za maisha, majibu yako kwa mizimu yenu. Unahitaji kusema nayo tu na kila kitu kitakuwa sawa. Wazee wetu walisema na mizimu na mvua zikanyesha, wagonjwa wakapona, nchi zikashinda vita na maisha yakawa mazuri na marefu. Sisi tuko mbali na mizimu yetu, tunaita mashetani na pepo wabaya. Ndiyo maana kila kitu kwetu hakiendi. Tuna mali lakini tunanuka umasikini. Hata akili zetu hazifanyi kazi kabisa, anasema Dr. Mkali Malela. Wenzetu wazungu wanajua siri ya mizimu, ndiyo maana mizimu yao wanaiita malaika. Makaburi ya mizimu yao yanapendeza, yanapakwa rangi, yanajengelewa vizuri. Sisi makaburi yetu yamegeuka kuwa vichaka na sehemu za kuvutia bangi na kufanyia uzinzi. Sisi tuna hatari sana, anasema Mkali Malela. Yaani mtu akifa anakwenda kuzikwa machakani. Mbaya zaidi, hata makaburi ya siku hizi ndugu wa marehemu hatushiriki kabisa kuchimba. Makaburi yanachimbwa na wavuta bangi na walala hoi. Hapo unategemea baraka zitoke wapi? Anauliza Dr. Riziki Mkali Malela. Wazungu wanafanya makubwa kwa sababu ya ukaribu walionao na mizimu ya kwao. Vumbuzi zote zinatoka kwao. Sisi hata baskeli tu tumeshindwa kuitengeneza. Achilia baskeli. Madini yamejaa kila kona ya Afrika, lakini hatuna utaalamu wa kuyachimba. Tuna mafuta kila kona, lakini tumeshindwa kuyachimba. Tunasubiriwa tuchimbie halafu tugawane faida. Hapo kuna kugawana faida au kuliwa faida. Kwa hiyo mizimu hiyo inapokuja, inakuja na majibu mengi ya matatizo yenu. Ukiomba teknolojia inakupa, ukiomba tiba inakupa, ukiomba akili inakupa, chochote unachokiomba inakupa. Lakini pia wanasema inapokuja na isikukute na maandalizi yoyote, inawasababishia mabalaa. Mtapigwa na magonjwa, mtafilisika na mtakuwa wajinga zaidi. Kwa hiyo ukitaka kukutana na mizimu ya babu yako lazima urudi nyumbani kwenu waliokokuwa wanaishi babu zako, na hii ndiyo maana watu wanakwenda kwao kila mwisho wa mwaka. Kule unakwenda kukutana na mizimu yenu, anasema Dr. Mkali Malela. Mkali Malela anasema angalia familia ambazo hazina utamaduni wa kurudi kwao hata mara moja kwa mwaka zilivyo na maisha magumu. Unashangaa ni mfanyakazi lakini kile inapofika likizo hana nauli ya kurudi kwao. Umezaa watoto mpaka wanazeeka hawajawahi kwenda kwao Kigoma. Hawa lazima maisha yawapige hata kama wamesoma, maana hawapati baraka za mizimu yao. Mimi kazi yangu nimeimaliza. Mpigie Dr. Mkali Malela kwa simu yake ambayo ni 0766 040056, au unaweza kuwasiliana na msaidizi wake Dr. Abasi Tahir kupitia namba 0672 337822. Endelea kufuatilia makala hizi kutoka kwa Dr. Riziki Mkali Malela.